Kwa mtu yeyote anayetupata, naamini kwamba leo ni siku ambayo tunakuletea kitu kipya sasa hivi ambacho tunachokifanya kwa ajili ya maendeleo ya watoto wetu na jinsi gani ya kuimprove watoto. Nafikiri kwamba wote tunaelewa kwamba mtoto ni mbunifu, mtoto anaweza kabuni kitu chake, anaweza katengeneza kitu chake, na hakuna kipaji ambacho kinatambulika mtu akiwa mkubwa. Kipaji chochote kile mtu anatambulika akiwa mtoto mdogo. Kwa hiyo leo hii katika huduma ambazo tunazozitoa katika kambi ya Nyarugusu pia kuna huduma ambayo tuna improve watoto kupitia vyombo vya teknolojia, na leo tutakuwa hapa Rehema ambako tutaweza kuangalia ni kitu gani ambacho kinachoendelea kwa watoto wetu. Naamini kwamba kuna shughuli mbalimbali ambazo tutakwenda kuzicheki hususan sana katika improving ya watoto. Kuna GR boost ambao watoto wanafanya. Kwa hiyo tutaangalia jinsi gani watoto wana improve kwa kupitia teknolojia. Kondo hawa hapa nafikiri kulingana na jinsi gani tulivyosema, lakini leo tutakuwa na mambo mengi. Naamini kwamba kila mtoto anafanya mambo yake, mnamuona wanavyotengeneza mambo yake. Leo tutakuwa na issue moja, tutahoji mtoto mmoja ambapo pia siku inayofuata tutakuwa pia na interview na mtoto mwingine. Hussein. Hussein ni nani? Nimeona kwenye majina kuna Hussein, yes. Tutafanya interview na Hussein. Siku inayofuata tutakuwa na msichana pia, na siku nyingine pia tutakuwa na interview na mtu mwingine pia. Kwa hiyo Hussein tunaweza tukakaa sehemu nyingine tofauti na hapo ambapo kwa wengine tufanye interview. Kae pale. Yes, nyewe muendelee. Endelee na mambo yenu. Sawa? Ya, Hussein mambo vipi? Uko poa? Da, Hussein. Naona unashika tablet. Unajua tablet? Okay, una miaka mingapi? Una miaka 10 eh? Okay. Unaishi wapi? Unaishi eh? Unasoma darasa la ngapi? Darasa la 5 unasoma. Okay, Hussein, nitaka labda uniambie, sawa? Wewe kama wewe unaona Scratch inakusaidia nini?
Inatusaidia kutengeneza vitu
Kutengeneza nini?
Vitu ambavyo inasaidia kutengeneza vitu,
Inawasaidia kutengeneza vitu. Mfano kama vitu gani ambavyo vinatengenezwa kupitia Scratch?
mfano kama gari, baiskeli, nyama zote.
Kwa hiyo kwenye kupitia Scratch unaweza ukatengeneza gari, ukatengeneza baskeli, ukatengeneza nyama zote zile. Sasa hizo nyama zinafanyaje?
Zinatembea.
Zinatembea. Okay. Yaani kupitia Scratch unaweza ukatengeneza kitu kikatembea. Da. Kwa hiyo ina maana wewe kama wewe sasa hivi nikikwambia utengeneze kitu kupitia Scratch unaweza ukatengeneza? Kwa sasa hivi ulivyo. Yes, basi ningetaka nione, sawa? Unitengenezee kwanza mchezo fulani ambao unaujua wewe, sawa? Kupitia Scratch. Tuangalie jinsi gani tutakavyotengeneza ili kwamba tuone kitu gani ambacho unakwenda kutengeneza kwa muda huu. Sawa Hussein? Nataka nione activity fulani ambayo utakayotengeneza ili nione kweli kama Scratch kweli inaweza kutengeneza vitu ulivyosema. Nataka nione Hussein. Utaweza? Basi nataka anza sasa kufanya mambo hapa nione. Ya, tengeneza nione. Hussein. Ya, huyu ni Hussein. Ni Hussein kama alivyosema kwamba anataka kutuonyesha kitu gani ambacho atakwenda kukitengeneza. Kwa hiyo tuwe makini tuangalie ni nini ambacho Hussein anakwenda kutengeneza kupitia Scratch GR. Huu ni ujuzi ambao Hussein ameupata kupitia Scratch GR. Hii ni program ambayo inaweza ikamfanya mtu aidha mtoto, kwa sababu mtoto kama mtoto anavyokuwa, mtoto ana uwezo wa kutengeneza vitu, mtoto ana uwezo wa kuweza kutambua nini anachoweza kutengeneza katika maisha yake.
Kwa leo hii tunakwenda kuona ni kipaji gani. Unajua mtoto kama mtoto huwezi kutambua kipaji cha mtu akishakuwa mkubwa, ni lazima uone kipaji cha mtu bado yuko mtoto mdogo. Kwa hiyo leo tunaangalia ni nini ambacho kinatoka kwa Hussein. Tunakwenda kuangalia ni nini ambacho Hussein atakwenda kutengeneza. Yaani kuna vitu anawekaweka hapa hata mimi mwenyewe nashindwa kuelewa kama anaweka vitu gani.
Ongea naye, subiri, shike simu. Shike nyuma tupige tuongea naye.
Hussein. Naona wewe tayari umeshakuwa sana Hussein. Kweli mtatembea? Safi. Can you wait? Yeah. Kwa hichi ni kitu ambacho Hussein anakwenda kutengeneza. Yeah. Hussein, una uhakika kitatembea? Okay. Okay. Basi mtu yote anayeona, nafikiri kwamba hii ni project ambayo Hussein amekwenda kutengeneza kupitia Scratch GR, kama nilivyokuambia kwamba huwezi kutambua kipaji cha mtu kabla haujaona nini ambacho anaweza kukifanya. Kwa hiyo hii ni project ambayo Hussein amekwenda kutengeneza. Kwa hiyo umetengeneza nini Hussein? Umetengeneza baiskeli mbili. Zinafanyaje hizo baiskeli mbili? Zinatembea ndani ya barabara. Hapo ni barabarani Hussein? Ni porini eh? Yes. Kwa naamini kwamba leo tulikuwa na Hussein ambaye tulikwenda kuchukua nini ambacho amekwenda kukitengeneza. Nafikiri kwamba yeyote anayetupata amekwenda kuona project ambayo Hussein amekwenda kutengeneza. Lakini katika hii pia tunataka tuangalie, je, Hussein ana improve kupitia vyombo vya teknolojia. Pia tunataka tuangalie Hussein darasani anafanya nini. Tutakuwa pia na mahojiano na mwalimu wake, pia tuangalie nini ambacho Hussein anakwenda kuimprove kupitia darasani. Hussein, mwalimu wako ni nani?
Miss mwalimu wangu
Miss Baitan. Kwa hiyo next time tutakuwa na interview na mwalimu Baitan, ndio mwalimu wako eh? Kwa asante sana Hussein, tunashukuru sana na endelea kufanya vizuri, sawa? Asante sana.